Namna ya kunufaika na huduma ya ukuhani kwa Kristo. Leo tunaenda sehemu ya pili, namna ya kunufaika na huduma ya ukuhani kwa Kristo, ama namna ya kunufaika na huduma ya kikuhani kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma Ufunuo, ukisoma Ufunuo sura ya kwanza, ukienda Ufunuo sura ya 5, unaona, ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9, tunaona kwamba tumefanyika kuwa makuhani na wafalme kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulichagua kipengele kimoja cha ukuhani ili tuweze kuangalia ni namna gani tunavyoweza kunufaika sisi kama makuhani katika ufalme wa Mungu, au makuhani kwa damu ya Yesu, au makuhani kwa imani ya Kristo. Ni jinsi gani huo ukuhani unaweza kutunufaisha sisi kama sisi kabla ya kuwanufaisha watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtu aliye mateka hawezi kumweka huru mtu mwingine. Ili uweze kumweka huru mtu mwingine, lazima kwanza wewe huru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Simeona watu waliohusika kuchangia kwa ajili ya kuwainua wenzetu. Waliotoa ni wale waliokuwa nacho. Lakini kama ukuwa nacho ungeweza kutoa nini? Ili uweze kutoa lazima uwe na cha kutoa, si ndio? Sasa ili uweze kunufaika, watu wengine waweze kunufaika na huduma ya kikuhani iliyoko ndani mwako, lazima ikunufaishe wewe kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Marko sura ya 16 mstari wa 16 kama sikosei.
Marko 16 mstari wa 16.
Na
Aaminiye na kubatizwa.
Soma mstari wa 15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Bwana Yesu apewe sifa. Agizo ni enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili
Kila kiumbe.
Kwa Kwa kila kiumbe.
Kila kiumbe.
Amesema mkaihubiri Injili kwa watu wote. Kwa sababu ni kweli kwamba mwanadamu ni kiumbe, lakini anaposema kwa kila kiumbe manake ni zaidi ya mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe, lakini anaposema kwa kila kiumbe manake amevuka kwa mwanadamu, ameenda mbali au mbele zaidi ya mwanadamu. Kuna viumbe, nyewe wasomi, kuna viumbe aina ngapi? Moja, mbili. Kwa hiyo jiwe ni kiumbe, mbuzi ni kiumbe, ng'ombe ni kiumbe, fedha ni kiumbe, fedha ni kiumbe, na hiki ni kiumbe. Hiki ni kiumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, twende kwa ufahamu huo kwamba kila kitu tunachokutana nacho, kama kuna mtu anatamani kuwa na ng'ombe wa maziwa leo, kuna mtu anahitaji kuwa na mke, au kuna mtu anahitaji kuwa na mume, lakini kuna mtu mwenye mume na kuna mtu mwenye mke, kuna mtu anahitaji kuwa na mtoto, kuna mtu mwenye mtoto, unanielewa? Au wote ni viumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi Tumetumwa kuhubiri Injili, kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Tunazungumzia namna ya kunufaika na ukuhani, huduma ya kikuhani au huduma ya ukuhani kwa Kristo. Mama, twende Warumi kabla sijaanza kuzungumza sana. Twende Warumi sura ya 8. Soma mstari wa 19 hadi wa 21. Tumeambiwa twende kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa Warumi 8:19 hadi 21. Twende mama.
Warumi 8:19 hadi 21.
Na
kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Simama kwanza. Tumeambiwa tukahubiri Injili. Tukahubiri Injili ni habari njema za Yesu Kristo, sawa? Ni habari njema za ndio Injili, si ndio? Na tumeambiwa tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na hapa tunaambiwa kwamba kwa maana viumbe
vyote
vina kwa Viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi.
tazamia shauku nyingi.
Nani anajua maana ya shauku? Shauku. Evodia shauku. Hamu. Nani wewe mwenye miwani? Shauku. Maendeleo. Matamanio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vinatazamia kwa shauku nyingi, vina hamu kubwa, vinatamani kufanyaje?
Kufunuliwa.
Kufunuliwa kwa Wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunatazamia kila atakayemwamini Yesu atoke kwenye hatua ya kumwamini Yesu kama hatua ya awali, aende katika hali ya kufanyika kuwa mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo viumbe, hiyo shauku haitokana na viumbe wenyewe, bali inatokana na kusudi la Mungu lililo katika huyu mtu ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu viumbe wanajua kitu ambacho inawezekana hao wanaomwamini Yesu Kristo hawajawahi kukifahamu, kwamba viumbe vyenyewe vinatazamia kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Endelea.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili,
Kwa maana vilitiishwa chini ya ubatili,
si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru.
Ngoja niwaambie, viumbe vilikuwa huru kabla ya dhambi. Kabla ya dhambi. Na ndio maana Mungu akasema, tazama kila kitu alichokifanya kuwa ni chema na tena ni chema Kwa hiyo viumbe walikuwa huru.
sana.
Walikuwa huru. Ungeweza kumwambia wewe ng'ombe ondoka hapo, akakutia akaondoka. Na ndio maana mke na mume au mume na mke, Adamu na mkewe walioumbwa na Mungu, baada ya kuwaumba aliwapa agizo, mwende mzaane, mkafanyeje? Mkaongezeke, mkatawale viumbe vyote, ndege wa angani, samaki wa baharini na nchi yote pia, na kuvitiisha. Kutiisha maana yake nini? Kuvifanya vienende according, sawa sawa na kusudi la Mungu la kuviumba. Kwani kwa sababu viumbe vyote vilivyoumbwa, ukiondoa mwanadamu, viliumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na sio vyenyewe vimtukuze Mungu kwa kumsifu au kwa kumwabudu, ila huyu mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa kupitia huo uumbaji ambao amepewa au uongozi au umiliki au utawale, aweze kumtukuza nani? Mungu aliye hai. Kwa hiyo viumbe wote walikuwa mikononi mwa nani? Mwa mwanadamu. Kitendo cha kuanguka mwanadamu na viumbe wote akawatiisha.
Ya ubatili. Alijitiisha chini ya ubatili, maanake tangu hapo vikaenenda kinyume na jinsi vilivyokusudiwa kuenenda. Na ndio maana Kristo alipokuja, tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yao na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, na akatia ndani yetu neno la upatanisho na akatupa huduma ya upatanisho. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimkomboa mwanadamu ili mwanadamu aweze kurudisha hali ile ambayo alipoteza tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, mtu akifukuzwa kazi, alikuwa meneja akafukuzwa, si ndio? Akapata neema ya kurudi kazini katika nafasi yake ya umeneja, anarudishiwa madaraka aliyokuwa nayo na mamlaka aliyokuwa nayo, si ndio? Si ndio? Maana yake anatakiwa atende, awajibike na kutimiza wajibu wake kama meneja. Uumbaji ulikuwa mikononi mwa Adamu. Adamu akapoteza ile haki, akapoteza ule urithi, akapoteza yale madaraka. Mungu katika Kristo akaturudishia. Sasa kama ameturudishia, tunawajibika katika hiyo nafasi aliyotupatia. Hebu soma Ufunuo hapo, utarudi mama. Tuko kitabu gani hapo? Warumi. Tutarudi. Twende Ufunuo sura ya 5, soma mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo 5:9-10.
Ufunuo 5:9-10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Na ndio, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu na lugha na jamaa, Umesikia? Umesikia? Na wanamiliki juu ya, wanamiliki juu ya, maana yake kama wanamiliki juu ya nchi, ili sio swala la kumiliki fedha na kumiliki mali, kumiliki ulimwengu, kuhakikisha kwamba ulimwengu unakuwa katika ile hali ambayo ulikusudiwa kuwa.
Nchi.
Kwa sababu kitendo cha Mungu kuondoa dhambi kwa Yesu Kristo, ama kitendo cha Mungu kuondoa dhambi kupitia kazi ya msalaba Yesu Kristo, alikusudia kuondoa madhara yote yaliyotokana na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako vizuri utagundua kwamba Adamu alikuwa mwana wa Mungu. Adamu alikuwa mwana wa Mungu. Na baada ya kutenda dhambi akawa mali ya nani? Mali ya nani? Ya Ibilisi. Kwa hiyo Adamu alitia urithi wa uzao wake wote na urithi wake chini ya mikono ya nani? Ya Ibilisi. Jumapili tulisoma ile Warumi 6:16 kwamba yule unayejitoa nafsi yake katika kumtii unakuwa mtumwa wake yule unayefanyaje? Unayemtii. Kwa hiyo Adamu baada ya kumtii Ibilisi na uzao wake walikuwa chini ya nani? Ya Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka siku ya tatu ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Ameondoa dhambi ndani yetu, lakini sio kwamba ameondoa dhambi ndani yetu tu, bali amekomesha mambo yote yaliyotokana na dhambi kwenye maisha yetu. Anaondoa madhara ya dhambi, akatutoa mikononi mwa shetani, akaturudisha mikononi mwa Mungu, akatutoa kuwa wana wa Ibilisi, akatufanya kuwa wana wa. Ndio maana imeandikwa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaendelea kusema Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Na katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi nao pia. Sasa kama dhambi ndio inayowatambulisha watoto wa Ibilisi na haki inawatambulisha watoto wa nani? Wa Mungu. Sisi hatuna haki yetu yenyewe inayopatikana kwa sheria, inayopatikana kwa hekima yetu, kwa nguvu zetu, kwa maarifa yetu, isipokuwa tunayo haki ya Mungu tunayoipokea kwa njia ya imani katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na ndio maana Kristo ndiye haki yetu, Kristo ndiye ukombozi wetu, Kristo ndiye utakatifu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sisi ni wenye haki mbele za Mungu, maana yake anatuona kwamba hatuna dosari mbele zake kwa sababu ya imani tulionayo katika huyo Yesu Kristo aliyemtoa kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Maana yake hata madhara ya dhambi hayataki kuonekana kwenye maisha yetu. Si unanielewa? Unanielewa? Restoration kwa Kiswahili ni nini? Urejesho. Manake Mungu alifanya restoration kwa njia ya Yesu Kristo. Alimrestore mwanadamu aliyekuwa amepotea na kuharibiwa na Ibilisi, akamrudishia kila alichokuwa amepoteza na zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Adamu hata siku moja hajawahi kukaa ndani ya Mungu na Mungu hajawahi kukaa ndani ya mwanadamu ya Adamu. Adamu alikuwa anakutana na Mungu kwenye bustani ya Edeni. Na ndio maana tunaambiwa kwamba hata siku ile baada ya kutenda dhambi, Mungu wakati wa kupunga jua jioni alikuja bustanini. Adamu na mkeo wakasikia hatua zake, wakafanyaje? Wakakimbia, wakajificha. Lakini leo baada ya kazi ya msalaba, Mungu anakaa ndani yetu na anasema, je, hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hiyo umefanyika bora kuliko Adamu wa kwanza. Unanielewa? Kama ndivyo, unaweza ukaleta matokeo makubwa zaidi kuliko yale ambayo Adamu alitazamiwa kuleta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mama, turudi Warumi. Warumi 8. Tuendelee.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu kule alikovipeleka Adamu,
hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
hata viingie katika uhuru wa utukufu.
Uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Manake sisi tumepewa uhuru, na huo uhuru ni utukufu kwetu kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Wa Mungu.
Uhuru na utukufu ndivyo vinavyotutambulisha sisi na kutofautisha na ulimwengu huu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kinachofanya Wakristo wataabike, hasa walokole. Nikiongea Wakristo nazungumzia walokole wataabike, ni kwa sababu ya walokole kutokujitambua. Na kwa sababu hawajitambui wanataabika. Kwa nini? Kwa sababu nadra sana kuona walokole wakishirikiana, wakishiriki kuhakikisha kwamba taabu ya fulani inaondoka. Paulo na Barnaba katika utumishi wao, aliposimama Agabo akatoa unabii kwa habari ya dhiki ya njaa itakayowapata watu wa Yerusalemu, kanisa la Yerusalemu. Jamaa walisema no, maadamu unabii umeshatoka hatukubali. Wakakusanyana, wakaanza kutoa michango, wakachangishana, alafu akamtuma Paulo na Barnaba kwamba mwende na zawadi zetu na sadaka zetu na michango yetu mwapelekee ndugu zetu wa Yerusalemu. Tumesikia kwamba njaa itakuwa kule Yerusalemu, kwa Sababu hiyo hatutaki ndugu zetu wataabike nayo njaa. Wakachanga kila walivyoweza, wakapeleka zile zawadi na ile michango kwa mkono wa Paulo na Barnaba. Lakini leo kanisani mtu akisikia fulani amepiga hatua, wivu mkuu unainuka, anatamani angepiga yeye hatua. Hii si sawa, hii si sawa. Inawezekana wewe ukipiga hatua leo hauwezi kuingia katika utukufu, lakini akitangulia mwenzako kupiga hatua, yeye ndiye atakayekuwa msaada wewe kupiga hatua, sio rudi nyuma. Unaweza ukamsaidia leo shilingi 10,000 au 30, kesho akaja kuwa msaada wako kwa mamilioni ama mabilioni. Unanielewa? Ukimnyima hiyo 10,000 au 20, maana umejizuilia msaada wewe kuwa milionea, kwa sababu umilionea wako uko ndani yake. Si unanielewa? Tuna wachungaji wengi walioitwa kuwa wachungaji, lakini ni wachache ambao wamepewa upako ama nguvu au uthubutu wa kuanzisha kanisa. Mimi nimekutana na rafiki yangu mchungaji mmoja, ni wa siku nyingi, mtu wa miaka 60 na kitu, akaniambia mimi naogopa, na ana kanisa. Kanisa lake ni labda kama hiyo ofisi yako. Unanielewa? Ananiambia ninachoogopa mimi, naogopa kwamba naweza kuanza nikashindwa kumaliza. Nani kakwambia? Yeye aliyeanzisha ndiye atakayefanyaje? Ndiye atakayekamilisha. Lakini mchungaji mzuri anampenda Yesu kweli, lakini uwezo wa kuthubutu hamna ndani yake. Kwa hiyo huyu hata kama akiwa na kitu kinaweza kisifanye kazi mpaka akutane na yule mtu ambaye mema ya huyo mtu yako ndani yake. Kama akikuta huyu mtu amekwama, awe msaada wake hapa chini, ili yeye aweze kupokea msaada wake mbele ya safari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aliniambia hivi, unapotaka kufanya jambo lolote la kiimani, kuthubutu ni muhimu, na usitafute kuangalia kushoto ama kulia, mbele au nyuma. Usitafute chochote kitakachokudhihirishia kwamba mimi niko pamoja na wewe. Usitafute chochote kitakachokuonyesha, kukuthibitishia kwamba mimi Mungu niko pamoja na wewe. Akasema unatakiwa kuchukua hatua ya imani, na akanionyesha. Unaifahamu njia ya Kwale? Unafahamu njia ya Kwale? Wengine hata Kwale mwenyewe hamjui. Wangapi wanajua Kwale? Haya, nyinyi mnaojua Kwale mnaifahamu njia yake. Sasa ile njia ya Kwale, akanionyesha njia ya Kwale, na hiyo njia ina msitu, ina miti ya miiba, ni imesonga, ni giza totoro. Akanionyesha njia yako ni njia ya Kwale, njia yako ni yaani mtu kama mimi nipite kwenye njia ya Kwale. Alafu akaniambia mimi na wewe tutakutana mbele ya safari. Sasa lini? Anasema mimi na wewe tutakutana wapi? Mbele. Sasa kwa njia ya Kwale, miiba, giza, alafu Mungu ananiambia nakusubiri kwa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi nimeamua kuipita kwenye njia ya Kwale. Ila ninachojua Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tutakutana mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wanaosema kwa sababu wanaona labda kuna watu 20 30 hapa, tutakapofika watu 200,000 300,000 ndio watajua sasa sio watatuita majina gani. Lakini nakwambia ukweli, iko siku Bwana Yesu tutakutana uso kwa uso katika hii huduma.
Hakuna kitu cha hatari kama kuitwa kuwa mtumishi alafu uliyepewa kufyeka, kung'oa visiki kwenye shamba. Unanielewa? Ukiitwa kung'oa visiki kwenye shamba, bora mtu yule aliyeitwa kufanyaje? Kukatua na kupanda. Na ndio maana watu wengi hataki kununua shamba lenye visiki. Lakini kama umeitwa kung'oa visiki, inaweza ikafika mahali ukasemaje, mimi ndio maana nafurahi ule mkutano leo, jamani twende wengi. Yule mchungaji juzi ananiombea anasema, naomba Mungu umpe ngozi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngozi ngumu. Na mimi nimepokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini inahitaji ngozi ngumu ili kustahimili kupita mahali pagumu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapo ona kuna maombi unafanya, kuna kitu unahitaji, kuna mtu unataka abadilike, kuna mtu unataka awe katika hali unayotaka, ni mke wako, ni mume wako, ni mtoto wako, ni mama yako, ni baba yako, ni kaka yako, ni dada yako. Usifikiri kwamba ukienda kuomba mbele za Mungu atakujibu fasteni. Kwamba utaomba naye inatokea. Inawezekana. Unanielewa? Inawezekana. Lakini kuna watu ambao majaribu kutoka kwa ndugu, kwa wazazi, kwa mke au kwa mume yana lengo la kutujenga. Yanapoisha tutoke kwenye hiyo hatua twende kwenye hatua ya juu zaidi. Sasa kama ndivyo, haiwezi kuondoka hivi hivi. Lazima ufanye kitu ili Mungu afanye kitu. Ya lazima ufanye kitu na wewe ujue kwamba nimefanyaje? Nimefanya kitu. Kupitia ufahamu ulionao kwamba nimefanya kitu, Mungu afanye kitu ili wewe kwa kuamini kwamba ulifanya kitu, Mungu akafanya kitu, uweze kuwasaidia wengine na uweze kutoka kwenye hiyo level uende kwenye level nyingine. Lakini unataka abadilike, haujajua kwamba unafanyaje ili abadilike. Baba, unamuona huyu, mimi sipendi hali eti abadilike. Ndio anaweza kubadilika kulingana na wito ulioitiwa. Unanielewa? Kuna wengine wameitwa kuandaa shamba, kuna wengine wameitwa kupanda, kuna wengine wameitwa kupalilia, kuna wengine wameitwa kuvuna, kuna wengine wameitwa kubeba kupeleka ghalani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu aliyepewa kubeba kupeleka ghalani ni ngumu kuelewa tabia yule aliyefanyaje, aliyeandaa shamba na kung'oa visiki. Si unanielewa? Kuna watu hapa kesho na kesho kutwa mtatembea katika upako wa hali ya juu sana kwenye utumishi wenu, lakini sosi hamtajua. Hamtajua kwamba Yesu alitaabika. Hamtajua kwamba kuna watu walitaabika, Yesu aliwaingiza taabuni kwa ajili ya kesho yenu. Utashangaa ukiweka mkono juu ya mgonjwa anafanyaje? Anapata afya, mapepo yanatoka, wenye ukoma wanatakasika, utafufua wafu, lakini hautajua. Hautajua. Mtu atakayejiunga na huduma ya TB Joshua leo akatembea katika nguvu za Mungu hawezi kueleza habari ya TB Joshua, labda asome kwenye vitabu na kuangalia picha za zamani. Lakini wale walioanza na TB Joshua ndio wanajua alichopitia nani? TB Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunataka mambo yatokee. Viumbe vinavyotuzunguka ndivyo vinavyotazamia kuwa baraka. Pesa ina masikio inasikia. Pesa ina masikio inasikia. Mke wako ana masikio na anasikia. Sasa sio lazima umfuate umwambie unanisikia. Unaweza ukadili naye kwenye ulimwengu wa roho na akasikia. Unanielewa? Unaweza ukageuza moyo wake na ukafanyaje? Na ukageuka. Kama ana kiburi, unaweza ukampatanisha na Mungu. Kiburi kikafanyaje? Kikaondoka.
Yesu apewe sifa. Malizia ule mstari wa 21.
Wa 21 tutaanza kwa 22.
Soma 22.
Kwa maana twajua ya kuwa
Kwa maana twajua ya kuwa,
viumbe vyote pia vinaugua pamoja,
sikia, viumbe vyote pia vinafanyaje?
Vinaugua,
Vinafanyaje? Vinafanyaje?
Vinaugua,
Kuugua maana yake ni vinaumia, vinateseka.
Navyo vina utungu pamoja,
Navyo vina utungu,
pamoja hata sasa.
Vina utungu, vina uchungu kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya wanaoitwa Kristo. Kwa viumbe nao wanashangaa Mkristo, wanashangaa wana wa Mungu. Eti mwana wa Mungu. Viumbe navyo vinashangaa. Why? Kuna watu wanatumia why? Mnasikia huo msemo? Mshakusikia? Akisema why anamaanisha nini? Hamna kitu. Sitaki kusikia hiyo. Nyamaza. Yaani hiyo habari inafanyaje? Haimbariki, haimbariki. Sasa isifike mahali viumbe nao wakaanza kusema why, vinavyosikia habari za Godi, vinavyosikia habari za Laura ama Lea, vinasema why? Nasikia habari ya msiba, nasema why? Habari ya Jacob, why? Habari ya Ruth, why? Habari ya Maria, why? Habari ya Swai, why? Nasema why? Kwa nini nasema why? Manake wewe ni mtu asiyejitambua, bora usingekuwepo ukaitwa mwana wa Mungu. Nasema yani huyu. Yani huyu, huyu, huyu. Sasa viumbe vyenyewe unajua vina uaminifu, haviwezi kuomba uondoke utangulie mbele ya haki. Lakini ingekuwa mwanadamu angeomba huyu bora atangulie, tutamkuta huko. Bwana Yesu apewe sifa. Soma tena huo mstari mama.
Wala si hivyo tu.
Mama, soma huo mstari uliomaliza.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Bwana Yesu apewe sifa. Vinatazamia nini? Kufunuliwa kwa Wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Kufunuliwa kwa maana viumbe navyo vitawekwa huru kwa kufunuliwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ndio watakaosimama kuondoa makosa ya nani? Ya Adamu, kufuta makosa ya nani? Ya Adamu, kwa sababu Adamu ambaye alikuwa mtoto wa Mungu alivitiisha katika ubatili. Sasa tunategemea kwamba baada ya kufunuliwa wana wa Mungu watasimama katika nafasi zao, ili viumbe nao watoke kwenye utumwa wa uharibifu waingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa nani? Watoto wa Mungu, walete matokeo ambayo Mungu aliyakusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mimi na wewe lazima tuupatanishe ulimwengu na nafsi ya nani? Ya Mungu, kwa damu ya Yesu, kupitia huduma ya kikuhani tuliyopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tufanye upatanisho. Lazima uipatanishe fedha na nani? Na Mungu kwa damu ya Yesu. Lazima umpatanishe mume wako na wewe kwa damu ya Yesu. Mpatanishe mke wako na wewe kwa damu ya Unajua, inatakiwa ukiingia kushughulika na mume wako au na mke wako au na mtoto wako, uombe maombi magumu. Maombi magumu. Unapoingia kwenye maombi kwa habari ya kazi yako, lazima uombe maombi magumu. Na haya maombi magumu si kwamba utatukana, si kwamba utaongea mambo magumu. Isipokuwa lazima uombe kwa ufunuo, lazima uombe kama ulivyoitwa kuomba. Simama na ujitambulishe katika nafasi yako.
Kwa mfano, nasimama kama kuhani, jitambulishe kama kuhani kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akusikilize wewe kama nani? Kama kuhani, kwa sababu yeye amekuita kuwa kuhani. Nataka tuombe, lakini kuna kitu nataka nijenge ndani yako. Mama, tusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 5.
Nazungumza na makuhani. Twende.
Nao makuhani wana wa Lawi,
Nao makuhani, ngoja. Nao makuhani, wewe ni kuhani. Nao makuhani, wewe ni kuhani. Ni kuhani. Ni kuhani. Nao makuhani,
wana wa Lawi wasongee karibu.
wana wa Lawi Ngoja nikwambie, Biblia ama neno la Mungu linatuambia kwamba wale waliopata ukuhani kwa sheria ya ukuhani awali, yaani Aroni na wana wa Lawi, au waliopata ukuhani kwa sheria, ule ukuhani wao umeshabatilika. Ukuhani umebatilika na sheria imefanyaje? Imebatilika. Wao walifanywa makuhani wengi kwani kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae, lakini yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu mwenye ukuhani usioondoka, Yesu Kristo, ndiye tunayesimama kwa jina lake kufanya upatanisho kwa damu yake, kwa neno lake, kwa makusudi ya Mungu aliyokuwa ndani yake. Maana tumeambiwa juzi kwamba yeye ndiye mwenye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Yeye ndiye mwenye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Kwa hiyo kwa damu yake tunavipatanisha vitu vyote na nafsi yake, ili viweze kuleta matokeo ambayo yeye aliyeviumba alikusudia vialete kwangu na kwako. Vyote vimeumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake na kwa utukufu wake, na vitu vyote ni vya kwetu, na sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kama vitu vyote ni vya kwetu, maana yake inatakiwa vitende kwetu kama vile Mungu alivyokusudia vitende, kwa kuwa kwa kutenda kwetu vinamtukuza yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Vikitenda kwa mema yetu vinamtukuza yeye, na haviwezi kutenda kama wewe ambaye umepewa vitende kwako kwa kutumiwa nawe utaamua kuvitumia kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ndo makuhani kwa damu ya Yesu, sio kwa ule ukuhani wa Lawi. Sisi ukuhani wetu ni bora zaidi ya ule wa kina Haruni. Bwana Yesu apewe sifa. Ukuhani wetu hauondoki. Unanielewa? Kwa sababu ngoja nikwambie, ukuhani wetu ni wa milele, kwa sababu kuhani mkuu Yesu Kristo ambaye tunasimama kwa ajili yake ni wa milele. Na ndio maana sadaka yetu kubwa ya kutoa kila siku ni damu yake. Anza upya.
Nao makuhani wana wa Lawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliowachagua Bwana Mungu wako,
Kwa kuwa ndio aliyowachagua Bwana Mungu wako wamtumikie
wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa na mikono ningepiga makofi. Mama, unaweza kusoma vizuri kupita malaika.
Amen. Nao makuhani wana wa Lawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliowachagua Bwana Mungu wako wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao.
Asante. Nao makuhani wana wa Lawi wasongee mbele za Bwana, kwa maana hao ndio aliowachagua wamtumikie. Hao ndio Bwana aliowachagua wafanyeje?
Kwa jina lake, wabariki kwa jina lake. Na kama kuna neno linaloshindaniwa, wao lazima watoe suluhisho, lazima watoe msimamo wa Mungu. Wao makuhani ndio watakaosema kwa jambo lolote linaloshindaniwa. Na sisi tunazungumza kwa habari ya kunufaika na huduma ya kikuhani. Je, kuna ushindani gani kati yako na shetani? Maana kuna vitu vinashindaniwa. Wewe unasema hivi vitu ni vya kwangu, shetani anasema no. Na wewe ndio kutoa maamuzi. Lazima usimame kama kuhani kwamba mimi ndio aliyenichagua Bwana Mungu, aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, aliyeumba malaika na mashetani wote wanaoifanya mashetani waliumbwa wakiwa malaika. Unanielewa? Sasa sikia, Mungu hakuchagua malaika watoe maamuzi, no. Amechagua makuhani ndio wasimame mbele zake wamtumikie kwa kubariki kwa jina lake na kutoa maamuzi na msimamo kwa neno lote linaloshindaniwa. Muulize shetani na majeshi yake, waulize wachawi na waganga, vita hii inatoka wapi? Ushindani huu unatoka wapi? Nimeitwa kutoa maamuzi kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya mwenzi wangu, kwa habari ya wana wangu. Nimeitwa kama kuhani kutoa maamuzi, nami natoa maamuzi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Toa maagizo, toa maagizo. Weka Biblia yako hapo mbele, simama kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, natoa maagizo, natoa maamuzi, natoa maelekezo kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo, kwa sababu mimi ni kuhani na makuhani wa Mungu ndio ambao Mungu amewachagua watoe maamuzi kwa jambo lolote linaloshindaniwa. Mwambie shetani, sikia, natoa maamuzi. Weka Biblia yako hapo, nisome. Mwambie sikia, mbingu zisikie, ardhi isikie, bahari na kuta zake na kila kilichomo, sikie neno la Bwana. Unapindua ukurasa mwingine. Watoto wangu wanafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wangu ni kubwa. Hao watoto wangu wamethibitika katika haki ili wafaulu mitihani, na wawe vichwa wala sio mikia. Wamethibitika katika haki iliyo katika damu ya Yesu, na kwa hiyo damu ya Yesu wamewekwa huru mbali na kuonewa, wala hawataogopa chochote. Wamewekwa huru mbali na hofu, kwa maana hofu haitawakaribia. Mwambie Mungu, wewe ndio uliyemuumba muunzi avutaye moto wa makaa akatoa silaha kwa kazi yake. Kama shetani anatengeneza silaha kuzuru watoto wangu, shetani ameumbwa na wewe na uwezo alionao. Neno lako linasema kwamba tangu alipoumbwa vitu vyote alivyo navyo viliwekwa ndani yake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa sababu hiyo wewe Mungu ndiye uliyeviweka, na umesema japokuwa anatengeneza silaha, lakini umemtengeneza mharibu ili haribu silaha za adui, na kwa kazi ya msalaba umeharibu kazi zote za adui na maarifa yake na nguvu zake, ili hekima ya Mungu ya namna nyingi idhihirike na ijulikane kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho giza kupitia kwa kanisa ambalo ndio mimi. Sasa ni saa ya hekima yako Mungu ya namna nyingi kudhihirika kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna mtu anafanya uchawi juu ya mwanangu, uchawi wanatangaza kuwa ni batili. Ndio maamuzi, ndio hukumu, ndio sheria naweka. Wewe uchawi ni batili, kwa sababu mimi ni kuhani wa Mungu aliye hai. Ni maombi mepesi, ni maombi yasiyohitaji nguvu, lakini ni maombi yenye matokeo. Si unanielewa? Si unanielewa? Unasema ni batili. Mbingu andika, nchi andika, bahari na kuta zake na kila kilichomo andika, na kuzimu msikie na useme, hili ni neno la nani? La Bwana. Unazungumza kwa neno la Bwana. Wakati Elia anafunga mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5, alisema Hii mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Asema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Na wewe ni kuhani. Unanielewa? Musa, no, Yusufu alipofika kwa Farao akatatua ile ndoto. Farao akaita watu wake wote, wakuu wote, akawaita kutoka katika majimbo yote, akawakalisha chini. Akasema, jamani, hatuwezi kupata katika Misri mtu wa namna hii, mwenye roho wa Mungu ndani, mwenye roho wa Mungu ndani, mwenye roho wa Mungu ndani, mwenye roho wa Mungu ndani. Wewe una roho wa Mungu ndani yako? Sasa chukulia kwamba wewe ndo Musa, wewe ndo Yusufu wakati ule. Farao akawaambia watu wake, akasema kuanzia leo, kuanzia leo Yusufu, sikia na kuagiza mbele yako, katika nyumba yangu wewe ndio utakuwa mkuu, isipokuwa katika kiti cha enzi tu. Katika kiti cha enzi tu mimi ndio nitakaa kwenye kiti cha kifalme, mimi ndio nitakaa tu, lakini mambo yote yako mikononi. Na kwa habari ya Misri, mtu hatainua mkono wala mguu isipokuwa kwa neno lako. Halo. Akasema katika nchi hii mtu hatainua mkono wala mguu isipokuwa kwa neno lako, kwa sababu wewe ndio mwenye roho na Mungu ndani yake. Nataka niwaambie siri, Yusufu alikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Yusufu halisi ni wewe. Yusufu halisi ni wewe. Yusufu yule wa Agano la Kale alikuwa kivuli cha mambo mema yajayo. Wewe ndio halisi, wewe ndio ambaye hawatakiwi kuinua mkono wala mguu isipokuwa kwa neno lako. Wewe ndio Mungu amekuweka uwe mtawala juu ya mambo yake yote isipokuwa kule kwenye kiti cha enzi. Na ndio maana akasema chochote utakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa na aseme ukifunga nitafunga, aseme ukifunga itafungwa. Utakapofunga chochote utakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa, kitakuwa, kitakuwa, kitakuwa. Maana yake wewe ndiye mfungaji. Na chochote utakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Jamani, tuna mikono ya kufungua? Hapa tuko rohoni. Tuna mikono ya kufungua? Tuna uwezo wa kufungua? Tuna uwezo wa kufunga? Yote yako mikononi mwako. Viumbe vyote vinaugua tena vina uchungu. Iambie ndoa yako acha kuugua na uchungu uondoke. Mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi ya Ibilisi na kupatanisha nafsi ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kuugua na kuondosha ndani yako, kila msiba na uondosha ndani yako, kila mauti na iondosha ndani mwako kwa damu ya Agano Jipya ya Yesu Kristo. Mwambie hiyo ndoa, nimesimama kikuhani leo. Leo sisimami kama mtoto wa Mungu, leo sisimami kama nani, kama muamini, nasimama kama kuhani katika ufalme wa Mungu niliyepata ukuhani huu kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo naposema mbingu zimefanyaje? Zimesema. Sikia, kuanzia leo mateso basi, na kupatanisha nafsi ya Mungu aliye hai. Naondoa makosa yote kwenye ndoa yangu, naondoa makosa yote kwa mke wangu, naondoa makosa yote kwa mtoto wangu kwa damu ya Yesu, na kupatanisha nafsi ya Mungu aliye hai. Lakini wewe mke wako alikukosea, unabaki kuvimbisha mashavu. Sasa vimbisha mashavu tuone kama mke wako atabadilika. Injili inaanza kuhubiriwa wapi? Yerusalemu. Ndoa yako ni Yerusalemu yako, mtoto wako ni Yerusalemu yako, biashara yako ni Yerusalemu yako, kuku wako ni Yerusalemu yako, ng'ombe wako ni Yerusalemu wako, bata wako ni Yerusalemu wako.
Hubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema na kila kilicho chako, sema na mikono yako. Mimi nafika mahali nasema na mikono yangu, naihubiria injili mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nafika mahali nahubiria injili, mwili wangu nahubiria injili, nahubiria injili, naushuhudia habari za Yesu Kristo. Huu mwili naushuhudia habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, kwangu mimi hakuna jambo lisilowezekana. Kwangu mimi hakuna jambo lisilowezekana. Kwangu mimi hakuna jambo lisilowezekana, kwa sababu yote yawezekana kwake aaminie. Nami naamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ninaamini kwamba Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu atakuja mara ya pili. Ninaamini kwamba Yesu hayuko kwa wafu leo, yuko hai, ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Kwa sababu hiyo yu hai, na kwa kuwa yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu akafufuliwa siku ya tatu ili mimi nipate kuhesabiwa haki, yu hai, na kila kitu na kila jambo na kila hali alivyovitaabikia kwa ajili yangu viko hai kama alivyo hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kitu ambacho Yesu alikitaabikia kwa ajili yangu ili nikipate, na kila hali ambayo Yesu Kristo aliitaabikia ili niipate au nipate, navyo vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hali yoyote ambayo Yesu Kristo aliitaabikia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, liko hai, liko hai, liko hai ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nakataa kila uongo na kila udanganyifu na kila upatanisho wa kikuhani kwa nguvu za giza. Na vunja huo upatanisho na miungu isiyoumba na utii wa kila kiumbe kwa mashetani na shetani wao, na uvunja na uharibu kwa damu ya Yesu, kwa sababu mimi ni kuhani. Na amuru mapigo, na amuru mapigo, na amuru mapigo juu ya kila ukuhani wa kichawi na kiganga na mizimu na uharibu wa ukuhani kwa damu ya Yesu. Natangaza ukuhani halisi ni ule ulio katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema ukuhani wowote uliofanyika kwa kafara, kwa matoleo ya damu, ya vyakula, ya vinywaji, natangaza huo ukuhani uliofanywa kwa lengo la kudhibiti hatua zangu, la kudhibiti maisha yangu, la kudhibiti kazi yangu, la kudhibiti biashara yangu, la kudhibiti uchumi wangu, la kudhibiti afya yangu, la kudhibiti uzao wangu, la kudhibiti mambo yangu yote kwenye ulimwengu wa roho. Huo ukuhani natangaza kuwa ni batili, na utangaza kuwa ni batili, na utangaza kuwa ni batili. Kwa sababu hiyo, chochote kilichofanywa kwenye ulimwengu wa roho ili kunitenga na mema yangu, na kitangaza ni batili na nakiharibu kwa damu ya Yesu. Sikia, tuna muda mchache wa kuomba. Sasa nataka ushughulike na jambo hili. Hiyo Kumbukumbu la Torati 21:5 tuliyosoma inamtaka Mungu amtumikie na mkuhani amtumikie Mungu katika mambo matatu. Moja, kubariki kwa jina la Bwana. Mbili, kutatua migogoro, kutoa maamuzi kwa mambo yote yanayoshindaniwa. Tatu, kuachia mapigo kila unapotaka. Kwa jina la nani? La Yesu. Kwa jina la nani? La Yesu.
Sasa tunaenda kuachilia mapigo. Kuachilia nini? Mapigo. Tunasimama kama makuhani, tunaachilia mapigo kwa kila uadui ulioelekezwa kwenye mambo yako. Wewe ndio unajua, utayataja. Achilia mapigo na kuambia kuachia kwa damu ya Yesu. Amen. Sema, Baba wa mbinguni, nasimama kikuhani kwa damu ya Yesu, naamua kukutumikia katika hili eneo kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, kila aliye inua mkono wake ili kufanya vita juu ya nafsi yangu, ili kufanya vita ya kuzuia mashauri yako uliyoyakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, naachia mapigo kwenye nguvu zake, naachia mapigo kwenye kazi yake, naachia mapigo kwenye madhabahu yake, naachia mapigo kwenye silaha zake, naachia mapigo kwenye kila silaha na ghala zote za silaha, kwenye ubunifu na ujuzi wake wa kutengeneza silaha za kuharibu, naachia mapigo. Haya, achia mapigo, achia mapigo, achia mapigo. Usisahau umesimama kama kuhani na unamtumikia Mungu kwa hiyo kazi. Yeyote anayepinga shauri la Mungu juu yako kwenye ulimwengu wa roho, anayefanya vita juu ya ndoa yako, anayefanya vita juu ya kazi yako, anayefanya vita juu ya afya yako, anayefanya vita juu ya wana wako, juu ya binti zako, anayefanya vita watumishi wako kwenye ulimwengu wa roho, simama kikuhani ili uachie mapigo juu ya nguvu zote zinazotenda kazi ndani mwako, ndani mwake, ili kuharibu mambo yake. Vunja, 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 achia mapigo, achia moto, achia moto, achia moto juu ya silaha zote za giza kwenye ulimwengu wa roho. Achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, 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 juu ya kambi zote za uovu, moto, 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 juu ya madhabahu zote zinazofanya vita juu ya nafsi yako, juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya wana wako, juu ya binti zako, juu ya afya yako, juu ya jina lako, moto, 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 moto. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba. Omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, mambo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Achia moto kwenye madhabahu. Kila madhabahu ambayo inafanya kazi ya kupiga vita mambo yako sawasawa na kusudi la Mungu. Achia moto, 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 moto. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, omba. Madhabahu zote na nguvu zote zinazofanya vita juu ya nafsi yako, achia moto, achia mapigo ya kikuhani juu ya hizo madhabahu, juu ya hizo nguvu zao, achia moto, moto wa kikuhani, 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 achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, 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 moto.
Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Sema, Baba wa mbinguni, nasimama katika nafasi yangu ya kikuhani, naondoa utata, naondoa utata, naondoa utata kwenye ulimwengu wa roho, naondoa ubishani kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa kwamba okay. Imeandikwa kwamba ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo ni kweli na tena katika yeye ni amina. Kwa sababu hiyo, ahadi yoyote ambayo Mungu umeniahidia katika Kristo ni kweli na amina. Kwa sababu hiyo, nguvu zozote za giza zinazojaribu kutaja kinyume na vile ambavyo Mungu wangu amenishuhudia katika Kristo, nasema uongo na kushuhudiza mbingu na nchi, bahari na kila kilichomo, kwamba ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo kwa habari yangu ni kweli na tena katika yeye ni amina. Na kwa sababu hiyo naondoa ubishi wowote uliokuwapo kwenye ulimwengu wa roho, na kama kuna yeyote anabisha, anatenda kinyume na ushuhuda ambao Mungu umenishuhudia katika Kristo, naachia mapigo, naachia mapigo, naachia mapigo, naachia mapigo, naachia mapigo, kama ilivyoandikwa ya kwamba washindanao na Bwana watapondwa kabisa kutoka mbinguni. Bwana atawapigia radi, kama ilivyoandikwa ya kwamba washindanao na Bwana watapondwa kabisa kutoka mbinguni. Bwana atawapigia radi. Nami naamuru radi, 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 achia radi juu ya wote wanaoshindana na kusudi la Mungu juu yako. Achilia radi, fungulia radi, maana imeandikwa chochote utakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Achilia radi, achilia radi, achilia radi kwenye madhabahu zao, kwenye nguvu zao, achilia radi kuzimu yote, tuma radi, tuma radi, tuma radi, achilia radi kuzimu yote, radi, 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 piga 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 radi. Achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi kuzimu yote, achia radi, achia radi kuzimu yote, kwenye kambi zao, kwenye ghala zao za silaha, kwenye viwanda vyao vya silaha, kwenye mbinu zozote wanazotumia, kwenye kambi zao za mafunzo, achilia radi. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa kutoka mbinguni. Bwana atawapigia radi. Ni saa ya radi kunguruma sasa katika kambi zote za kuzimu. Radi, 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 radi. Pa, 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 pa. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Piga radi, zinapiga, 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 zinapiga. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Piga, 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 piga. Achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi kwenye kambi zao. Achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Yes. Yes, naamuru mapigo juu ya kila kambi ya uovu dhidi yako. Naamuru mapigo, naamuru radi juu ya kila uovu, juu ya kila giza, juu ya kila nguvu za giza. Naamuru mapigo juu yake.
Hakuna yeyote kwenye ulimwengu wa roho atakayeinua mkono wala mguu juu ya mambo yangu, juu ya mambo ya uzao wangu, juu ya mambo ya kazi ya mikono yangu, juu ya habari ya afya yangu, juu ya habari ya ndoa yangu, juu ya habari ya wana wangu na binti zangu na mambo yao. Hakuna atakayeinua mkono wala mguu isipokuwa kwa neno langu. Na kwa sababu hiyo natangaza kwamba mambo yote kwangu na watu wangu na mambo yangu ni sawasawa na neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najipatanisha, najipatanisha, najipatanisha na kila jema iliyo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naondoa uadui na vita na mapigano yaliyokuwepo kupinga maendeleo yangu na mafanikio yangu kwenye ulimwengu wa roho. Naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu. Kila lililo jema na kupatanisha na nafsi ya Mungu ukatende kwa mema yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize. Ambia kila kilicho chako, kila aliye wako. Kama ni mtu mtaje jina, kama ni biashara yenye jina itaje jina, kama ni kazi itaje jina, kama ni mtu yeyote labda anafanya vita juu yako mtaje jina, kama amesimama kama adui mtaje jina. Mwambie sasa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nimesimama katika nafasi yangu ya ukuhani na kupatanisha nafsi ya Mungu. Kila alichokiumba Mungu alikiona kuwa ni chema na tena ni chema sana, na wewe ni kitu chema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo hutafanya vita na Mungu, kwa sababu hakuna atakayeshindana na Mungu akashinda. Kwa nguvu hakuna anaweza kushinda mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo nakomesha kila vita kwa kupatanisha nafsi ya Mungu. Utaleta matokeo ambayo Mungu aliyakusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Taja, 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 taja. Kwa hiyo tangaza mema, tangaza mema. Kama ni mtu mwambie wewe ni mtu mwema na nakupatanisha nafsi ya Mungu. Kwa sababu hiyo unaleta mema kwangu. Wewe ni yule aliyekusudiwa, aliyefanywa upya kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Kama ni biashara, kumbuka katika kila kazi mna faida. Kama ni kazi ya mshahara, katika kila kazi mna faida. Haya, omba, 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 twende, tuombe, twende, tuombe. Sema na watu, sema na vitu. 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 Sema na fedha. Sema na fedha. Sema na dhahabu. Sema na mali mengi. Sema, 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 sema. Zungumza, usikae kimya, zungumza, usikae kimya. Usikae kimya, zungumza, zungumza, zungumza. Sema na afya yako, sema na mwili wako. Sema, sema na ndoa yako. Sema, sema na fedha yako, sema na mali yako, sema na mifugo yako, sema na ardhi yako. Sema, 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 sema. Iambie kazi yako, iambie ardhi yako, na kupatanisha nafsi ya Mungu, na kupatanisha nafsi ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao. Kwa sababu hiyo, wewe ardhi, haijalishi umenenewa nini, haijalishi nini kilifanywa juu yako, haijalishi Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kutoa kwenye utumwa wa uharibifu na kuamuru kuingia katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Kuanzia sasa nakataa hasara na vita na laana iliyokuwa ikitoka ndani yako kushambulia maisha yangu, kushambulia kazi yangu, kushambulia wana wangu, kushambulia binti zangu, kushambulia maendeleo yangu, na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Vita iliyowekwa ndani yako na mitego iliyowekwa ndani yako kuanzia sasa naikomesha kwa damu ya Yesu. Ninakuamuru kwa neno la Mungu aliye hai, kuanzia sasa utamtumikia Mungu aliye hai kwa kuleta mema kwangu. Utasimama katika vita upande wa Mungu aliye hai ambao ni upande wangu, kwa kuwa mimi ni wa Mungu, kama ilivyoandikwa, vitu vyote ni vya kwangu na mimi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa sababu hiyo, katika vita yoyote utasimama pamoja nami, utasimama upande wa Mungu kuwapinga wale wanipingao, kuwapinga wale wapingao shauri la Mungu juu yangu, juu ya wana wangu, juu ya binti zangu, juu ya maendeleo yangu, juu ya mafanikio yangu, juu ya kila faida inayotakiwa niipate katika biashara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rakopashata rakoposhaya rakopashitarama orakashanta orakakoriamashanta, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo nimesimama katika nafasi yangu na madaraka yangu ya kikuhani katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nasema na kila kiumbe, anga na kila kilichomo, ardhi na kila kilichomo, maji na kila kilichomo, nasema sikia neno la Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kuwa viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu, ili navyo viweze kuingia katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Viumbe vyote angani, ardhini, majini, na wapatanisha na nafsi ya Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo natangaza makosa yote yaliyokuwa ndani yenu kwa sababu ya uasi wa Adamu wa kwanza, natangaza hayo makosa kufutika kwa damu ya Yesu, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, na ametia ndani yangu neno la upatanisho na huduma ya upatanisho. Nami kwa neno la upatanisho ambalo Mungu ameweka ndani yangu na kwa huduma ya upatanisho ya kikuhani ambayo Mungu ameweka ndani yangu, napatanisha anga na kila kilichomo, ardhi na kila kilichomo, bahari na kila kilichomo, na nafsi ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nawatoa kwenye makosa yote mliokuwa mmewekwa na yule mwovu kwa damu ya Yesu Kristo, na kazi zote za giza zilizowekwa ndani yenu naziondosha na kuziharibu kwa damu ya Yesu. Nawafungua katika vifungo vya adui juu yenu kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo kiumbe yote ama sura ya kiumbe yote ama roho yote iliyotengenezwa kwa sura ya ndege yote ama mnyama yeyote ama vitambavyo ama virukavyo ama vitembeavyo kwa miguu minne, ili kushambulia maisha yangu, kushambulia kazi yangu, kushambulia utumishi wangu, kushambulia imani yangu kwa Kristo, natangaza wewe adui kuanzia leo na ukomesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukomesha na uharibu kwa damu ya Yesu. Maana hakuna sura ya kiumbe yeyote, awe angani, awe ardhini, awe majini, itakayotumika kwa lengo la kushambulia maisha yangu, la kushambulia maisha ya yeyote mahali hapa, iwe kazi yangu, iwe huduma yangu, iwe imani yangu, iwe fedha yangu, iwe mali yangu, iwe chochote ambacho Bwana ameweka ndani yangu kwa utukufu wake. Hakuna mashambulizi yatakayotoka kwenu, kwa kuwa mmetolewa kwenye utumwa wa uharibifu na mmeingia katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema: Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nasimama kwa madaraka yangu, kwa madaraka yangu ya kikuhani, natangaza mambo yako sawa sawa, mambo yako sawa sawa, na ushuhuda ambao umenishuhudia katika Kristo Yesu Bwana.